Kutana na mtoto wa Sinia Pauline kutoka kata ya Mamaye katika kijiji cha Mamaye wilayani Misungwi aliyefaulu kwenda kidato cha tano kwa ufaulu wa Division 2 ambaye ndoto zake zimezimwa mara baada ya wazazi wake kupokea mahari ya shilingi 2,050,000 ili aolewe.
Alikuja tu kuja kuposa huyo bwana. Mimi naieleza tu serikali kwamba sitalirudia tena hili kosa, kwa maana hiki kitendo nilikuwa sitegemei kwamba kitatokea, lakini mimi ndo maana nazidi kutoa shukrani kwa mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote ambao uliojumuika hapa, kwa sababu kwa hiki kitendo ambacho kilichojitokeza hapa, mimi sitarudia tena kwa hicho kitendo. Na tena nasema kwamba na kwa ndugu zangu wote waliomo hata humu kijijini, na wenyewe itakuwa ni moja ya kujifunza kupitia familia yangu.
Katika hali ya masikitiko ya wazazi wa mtoto huyu, wanakiri kupokea mahari kutokana na ugumu wa maisha na kudai kuwa waliamua kumwozesha mtoto wao ili waweze kupata fedha ya kuhudumia familia.
Kuna mama mmoja alikuja hapa kutuambia kakaangu anataka kuoa, na kweli tukakubali, lakini kupitia maamuzi ya yule binti alituambia mimi nataka niende chuo. Kwa kweli sisi tukaona chuo waga wanasoma huku wanaolewa. Sasa tukasema hivi, yule bwana tukaongea naye tukasema, lakini huyu binti ni mwanafunzi. Akasema mimi nitaenda nikamsomeshe. Tukasema je, usipomsomesha tutafanyaje? Akasema mara ya kwanza tumpeleke chuo miaka 2 ndo atamalizia, ili kujua kwamba mtoto wetu yuko shule. Ndo tukakubali. Tulikuwa na malengo ya kwamba aende chuo kwa malengo yake ambayo alikuwa amesema mimi naenda chuo. Mimi nasema mwanangu aende akasome na sitarudia tena, nimejifunza.
Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha anaeleza alipata taarifa za mtoto huyo kutaka kukatishwa masomo yake, ndipo akachukua hatua mara moja za kuzuia tukio la ndoa ya mtoto huyo ili mtoto huyo atimize ndoto zake kwa kuendelea na masomo.
Mtoto wa kike anatakiwa asome kama wavulana wanavyosoma, afikie malengo yake kama wavulana wanaweza kufikia malengo yao bila kuwa intervened na kitu cha aina yoyote ile. Ndio maana sasa serikali tunasimama kuhakikisha malengo yao yanafika. Wazazi wanaweza kawa na tamaa moja kwa sababu zifuatazo. Moja, kwa sababu ya hali za kimaisha, lakini pili, uelewa tu wa kawaida. Sasa ndio maana tunaingilia pale tunapoona kwamba ni swala la uelewa, tunatoa elimu. Pale tunapoona ni swala la hali duni, basi tunajitahidi kusaidia kwa namna inavyowezekana, lakini kwa hali hiyo hiyo inayokuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba mambo haya yakome. Yaani mtoto wa kike asichezewe.
Na pia anaendelea kueleza kuwa amechukua hatua kwa kijana aliyetaka kumwoa binti huyo kwa kulipa ada na kutoruhusiwa kufanya mawasiliano na binti huyo hadi pale atakapohitimu masomo yake.
Huyu askari nimeamua kumhifadhi, lakini nimempa masharti. Ahakikishe gharama zote za binti huyu mpaka anamaliza shule anazitoa. Vinginevyo nitamripoti katika mamlaka zake za kinidhamu. Na najua majeshi yetu haya hayana mchezo kwa askari ambaye hana nidhamu kama huyo. Lakini amekiri na ameomba radhi, naamini atatekeleza kama alivyoahidi. Vinginevyo serikali ni hii hii na jeshi ni hili hili, tutamripoti, hatua zitachukuliwa kulingana na mamlaka zake za kinidhamu. Mimi natoa wito kwa watu wa Misungwi, yani tabia kama hizo waache. Hawa watoto wahakikishe kwamba kila binadamu ameumbwa, Mungu ana malengo yake. Huyu mtoto ameonyesha jitihada kubwa sana ambazo anaweza akafikia malengo yake mazuri tu. Kwa hiyo kumuoza kwa umri huo wakati malengo yake ni kuendelea na shule ni kumkatili jitihada zake na malengo yake. Ndio maana tukaamua na tumeamua kuweka mguu chini kwamba watoto wote ambao wapo shule lazima wamalize shule, na malengo yaliyopo wanayotarajia kuyafikia lazima wayafikie kwa msaada wa serikali. Na ndio kazi ya serikali kuhakikisha jambo lolote ambalo linaweza kumsibu raia kwa namna yoyote, kwa lika lolote, basi msaidie. Ndio maana tumekuja kumsaidia binti huyu.
Sambamba na hilo, mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha amempatia mwanafunzi huyo mahitaji yake yote ya shule kama vile godoro, tranka la kuwekea vifaa vya shule, huku akibaki kwenye ulinzi mkali wa mkuu wa wilaya Ukerewe ambapo anaelekea binti huyu kutimiza malengo yake.
Baba, mama na jamii yote inayotuzunguka, akisikia mtoto mdogo anaitwa mchumba, akamripoti huyo mtu akachukuliwa hatua, tutakomesha haya mambo, kwa sababu ndio haya haya. Nasikia hata huyu mtoto alikuwa anaitwa mchumba na huyu askari mchumba, mchumba, mchumba. Sasa hatujui mambo mengine yaliyoendelea, lakini pia nashukuru, maana hatua tukuichukua hiyo tu, tulishamfikisha kwa mganga mkuu akamfanyia vipimo vyote, yupo vizuri, ndio maana tupo comfortable kumpeleka shule. Na sasa hivi tutamkabidhi kwa afisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii na kwa askari huyu, watamsindikiza mpaka Ukerewe. Lakini kule Ukerewe mkuu wa wilaya ya Ukerewe atawapokea. Tunaamini kwamba huyu mtu aliyekuwa anataka kumwoa huyu binti hatajaribu kumharibia masomo kwa namna yeyote ile. Atakapokuwa Ukerewe chini ya mkuu wa wilaya ya Ukerewe, kwa maelezo yake na matamanio yake, atakuwa na ulinzi madhubuti wa kutosha.